Kwenye moja ya mahojiano ambayo official Mbosso Khan Mshedede alienda kuhudhuria pale katika studio za Azam TV, alikuwa akizungumza mambo mengi kuhusiana na masuala ya FIFA final, na hapa tulimuona the way ambavyo Mbosso alivyoelezea kwa upana kuhusiana na the way ambavyo anavyoelewa game, na hapa tuliona ni kati ya Chelsea pamoja na PSG, ambapo hapa Mbosso alikuwa ameenda pale naye kama mchambuzi fulani kwa ajili ya kuweza kuelezea namna ambavyo yeye anafahamu game na vitu kama hivyo. Lakini kitu cha kushangaza, wakati Mbosso anaendelea kuchambua masuala haya ya kabumbu na vitu kama hivyo, alikuwa amevaa rozali shingoni. Sasa swali linakuja, ni kwamba yani sasa hivi ni kwamba Mbosso yeye ameamua kuwa Mkatoliki au amebadilisha dini? Kwa sababu tunavyojua Mbosso yeye ni Muislamu, na sio kwamba anasema hivyo kwa lengo la kusema kwamba labda anabagua dini au anamfuatafuata mtu na udini wake, kwa sababu msanii the way ambavyo anavyoishi, the way anavyoimba, wengi wanatamani kumjua kwamba anakuwa yeye ni dini gani au anasali wapi na nini. Lakini sasa mimi nataka kujua kitu kimoja. Je, kitendo cha Mbosso Khan Mshedede kuvaa rozali, hii maana yake ni kwamba amekuwa Mroma Mkatoliki au amebadili dini kuwa Mkristo au amevaa kwa ajili ya fashion? Ukiangalia usiku wa jana, mwanamuziki Mbosso alikuwa mmoja wa wageni walioalikwa kwenye studio za Azam kwenye uchambuzi wa mechi ya fainali kombe la dunia vilabu kati ya Chelsea pamoja na PSG. Katika muonekano wake usiku wa jana, Mbosso alikuwa amevaa rozari shingoni mwake, jambo ambalo limezuia maswali kwa mashabiki kuwa Mbosso amevaa rozari kama fashion au amebadili dini. So sijajua labda kwa sababu gani inakuwa hivyo. Unaweza kudondosha komenti yako katika hapo. Mimi ni Ibrahim Hilary kutoka Bongo5 TV. Ni asubuhi na mapema kabisa zile updates za kiburudani, ikiwa ni Jumatatu kubwa sana. Yeah, Mbosso Khan Mshedede.